Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Nimepokea maswali kuhusiana na majina ya sensa kwa wilaya ya Kinondoni. Kimsingi nimetafuta sana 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 na nimekuja kuambulia hili tangazo la kuitwa kwenye usaili ambalo ni la katika manispaa ya Kinondoni ambalo limetolewa tarehe ngapi? Tarehe 19. 19 ni lini? 19 ni leo. 19 mwezi huu, ambapo kimsingi ukilisoma nakwambia tangazo la kuitwa kwenye usaili wa nafasi za kazi za muda. Wanasema mkuu wa wilaya ya Kinondoni anapenda kuwatangazia kuwa waombaji wa ajira za muda za sensa za watu na makazi 2022 kwa nafasi ya ukarani wa sensa, msimamizi wa maudhui na msimamizi wa TEHAMA waliokidhi vigezo kuhudhuria usaili utakaofanyika tarehe 20, yani kesho, mwezi wa 7 2022 na tarehe 21, ya maana kesho na kesho kutwa, kuanzia saa 2 asubuhi. Wasailiwa wa nafasi zote wanatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, moja, usaili wa makarani na wasimamizi wa maudhui utafanyika kwenye kata walizoomba. Right? Kwenye kata walizoomba. Lakini pia usaili wa wasimamizi wa TEHAMA utafanyika ngazi ya halmashauri katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Tuliani ambao upo karibu na ofisi za manispaa tarehe 21. Nakwambia waombaji wote wanatakiwa kufika na vyeti halisi original vya kidato cha 4 na au 6, vyeti vya mafunzo ya ujuzi kulingana na nafasi aliyoomba pamoja na cheti cha kuzaliwa. Aidha, atakayekuja na transcript au result slip pekee bila vyeti halisi hataruhusiwa kufanya usaili. Sikia hii namba 4 sasa na namba 5 kwamba wasailiwa wote watagharamia gharama hiyo, haina shida gharama zenyewe. Namba 6 inasema hivi, namba 5, orodha ya majina ya waombaji waliokidhi vigezo imeambatanishwa hapa chini na kwenye tovuti ya manispaa, yani www.kinondonimc.go.tz. Sasa cha ajabu ni kwamba nimejaribu kutafuta katika hii page ambayo ndio yenyewe hii Kinondoni, sijafanikiwa kuona hiyo orodha. Mpaka hivi ninavyozungumza bado sijafanikiwa kuiona hiyo orodha. Na usaili ni kesho na kesho kutwa. Sasa kitu pekee ambacho naweza nikakushauri ni vizuri kama wewe upo Kinondoni, nenda katika kata ambayo umeomba. Inawezekana kama wamesema majina yapo, it means hata kwenye kata tayari ameshakwenda. Lakini apart from hiyo, kwa wale ambao ni wale wenye utaalamu ambao wataenda kwenye hii shule ambayo iko karibu na ile eneo la manispaa, na wewe nenda, kama utakuta ukiwa pale utaweza au watu waliokuzunguka lazima kuna watu watakuwa na hiyo orodha, kwa sababu usaili ni kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda huko huko, utajua ukishafika huko, kwa sababu mimi nimejaribu kutafuta hayo majina katika hii page ya Kinondoni, nimeitafuta sana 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 sana, na wenyewe wamesema hapa chini, lakini hakuna majina. Ukisearch ni ngumu kuyapata. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, kama na wewe bado hujabahatika kuyapata, ni vizuri ukaenda katika kama ni katika kata ambayo uliombea unaweza ukayakuta, au kama sivyo basi utatakiwa kwenda hivyo. Yani ndio kitu pekee ambacho nakushauri. Usije, kwa sababu hizi siku mbili zikipita, maana yake hata kama ulikuwa umepata hiyo nafasi ukawa umeshindwa kwenda, inakuwa imekula kwako. So thanks for watching. It's me Teacher D. Nitaendelea kukupa update kadri ninavyowezeshwa. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.